Hii familia wanasimama pale. Now, before I break kidogo, nilete MC Chris because pia hata tukifanya Thanksgiving si ina mpango. Si lazima tuingie kwa njia ya mpango na njia ya kiungu. Kwa hivyo mtulie. Sawa sawa? Na Mungu awabariki kwa sababu ya kutulia. Alafu kwanza, unajua mimi nawafuatanga TikTok lakini nyamaza. Nakwambia kuna watu naona hapa wamenyamaza hivi, unaweza fikiria hata kwao nyumbani wanasikizaga CDMT. Yaani vile wametulia, na kwa TikTok hatunyamazangi. Githaiga. Semeni kuna Mungu anayenyamazisha. Guy. Yaani ni wewe umetulia. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema. Amen. Kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu. Amen. Na nikichungulia hivi nimeona Mheshimiwa Mbithe. Huyu anatembeaga na Gen Z, si ni ukweli? Semeni top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Hey, Mungu akubariki. Huyu ni compassionate na kufuatanga. Nilikuwa naona siku ingine kidogo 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 nitamleta, tulieni. Nilimuona siku ingine amebeba chakula, anaweka cheo chake chini, anaweka mamlaka yake yote chini, na anaenda kulisha watu wanaoishi barabarani. Just because of that, may God bless you. Haya, kidogo. Haya, kidogo tu. Kidogo. Unajua kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu kama haya mambo hayajafanyika, hatuna cha kushukuru Mungu kwa sababu yake. Kwa hivyo nataka tufanye haya mambo ndio tukiingia into prayer and thanksgiving, uwe ukielewa tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale amefanya. Si kwa hivyo kwanza tunaanza na yale mambo amefanya, alafu tutaingia katika kushukuru. Listen. Now let me allow my patron. Acha nialike my patron.
TikToker hoye! TikToker hoye! JCM members hoye! Asanteni sana. Asanteni sana.
Haya, listen. Now, Baba mtunge karibia tu hapa. Najua huyu nilimwambia yeye ndiye baba mpya wa kina nani? Nilimwambia yeye ni ndiye atacheza ligi ya Baba Kaluma. Now, this man kidogo. Haya, zima. Haya, this man. Simna mlimpenda? Ndiye nilituma on Sunday. Alifikisha hakufikisha? Now, this man yeye pia ni baba wa Gen Zs. Na tuko na Gen Z yake moja hapa. Kuja Dan. Hata yeye ni baba ya nani? Yeye ni baba wa Gen Z, ni baba wa TikTokers. Kwa sababu hapa najua tumechanganyika TikTokers, Gen Zs. Huyu ni baba ya Gen Z. Lakini ameoa. Shut up. Kwani mlikuwa mmekujia nini hapa? Ati mzee. We. Huyu ati uko na macrush we. Anaitwa Dan. Ndi kijana wa Moham. Now, this man is a compassionate man. Na mimi ni askofu. But I'm only 39 years old. Lakini huyu ni baba yangu. Na akisema Huwa anafanya nini? Ambia mwenzako ni vizuri kusikiza. Na yeye nikimwambia kama askofu wake huwa ananifanya nini? Sasa wewe zima,